AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Kama tunavyofahamu kuwa sera ni mpango unaoambatana na malengo na mikakati tuliyojiwekea. Ni vyema wakati tunazindua sera hii mpya ya mwaka 2023 tukataja mafanikio yaliyopatikana kupitia sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2005 ndani ya kipindi cha serikali ya awamu ya 8. Serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo ya vijana nchini imefanikiwa kuimarisha masuala ya mafunzo na uwezeshaji wa vijana ambao wamepata mafunzo ni 362,902, wakiwemo wanawake 214,831 na wanaume 148,071. Wameweza kupatiwa mafunzo yanayohusiana na ujasiriamali, stadi za maisha, afya ya uzazi, uongozi na uzalendo, ushirikishwaji, matumizi ya tehama, mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa amani na usalama nchini. Vijana wapatao 2228 wameweza kufaidika na elimu inayotolewa katika vituo vya elimu na mafunzo ya amali nchini, ikiwemo kozi za uvuvi, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono sera ya uchumi wa bluu Zanzibar. Kama tujuavyo, kwa suala la maendeleo ya vijana ni suala mtambuka linalogusa kila sekta. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua na kuthamini mchango na mashirikiano ya kila hali yanayotolewa na wadau na washirika wa maendeleo ya vijana nchini. Hivyo nitoe wito kwa wadau na washirika wote wa maendeleo ya vijana nchini kuendeleza mashirikiano na serikali ili kutekeleza kwa vitendo sera hii ya maendeleo ya vijana. Kwa upande mwingine, niwapongeze vijana kwa kuendelea kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie sera hii haijabakisha, ime accommodate mambo yote yanayohusu vijana, lakini kwa sababu imeandaliwa na binadamu, kunaweza kukajitokeza mapungufu ya hapa na pale ambayo hayatuzuii kuyafanyia kazi na kuhakikisha sera hii inafanya kazi. Kwa hivyo tunawashukuru sana vijana wote waliohudhuria hapa na walioko majumbani ambao nyinyi mliohudhuria mumeweza kuwawakilisha.
And this will help in the developing a conducive environment for young people to participate and be involved in decision making. It will also help in providing reasonable accommodations for young people with disabilities and special needs to ensure their participation in social, economic, and political spheres.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.